Sabasaba kwenye maonyesho 48 ya kibiashara Temeke. Tuko hapa bana, hii ni season ya Sabasaba na kama ambavyo nimekuwa nikikwambia kupitia OnTheStreet tutakuwa na Sabasaba special edition, tutakuwa tunazunguka zunguka humu ndani, na leo bwana moja kwa moja nimeanzia hapa katika banda la Bunge la Tanzania. Najua watu wengi wanatamani kuona bungeni kule watu wanafanyaje fanyaje, wanaikaje kaaje, kazi gani, shughuli gani zinakuwa zinaendelea pale. Niko na afisa wa bunge ambapo hapa ndio kwenye banda lao. Kwa kifupi tu utueleze, mtu ambaye anatokea sehemu yoyote pale Dar es Salaam ama ametoka mkoani amefika hapa Sabasaba, akifika katika banda hili la Bunge la Tanzania atajifunza vitu gani au mnaofa vitu gani?
Naam, tunashukuru sana kwa kupata nafasi hii. Nijitambulishe, naitwa Omari Machunda, ni afisa wa Bunge. Ofisi ya Bunge ipo hapa kwenye maonyesho haya ya Sabasaba ya kimataifa ya biashara. Kama wanavyojua kwamba Bunge ni chombo cha uwakilishi wa wananchi. Wananchi wote zaidi ya milioni 61 wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hawawezi kukaa pamoja kujadili na kupitisha masuala mbalimbali yanayohusu maamuzi mbalimbali ya nchi. Kwa hiyo kwa kupitia mfumo wa demokrasia ya uwakilishi ndipo hapo Bunge ambapo limechukua mamlaka ya kuwa sehemu ya uwakilishi wa wananchi katika kujadili na kupitisha masuala mbalimbali. Kwa hiyo tuko hapa katika banda hili la Bunge kwenye maonyesho ya Sabasaba katika kazi ya kuwaelimisha wananchi juu ya shughuli mbalimbali zinazofanywa na muhimili wa Bunge au kutokuelewa juu ya masuala kadha wa kadha kuhusiana na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Shukuru sana. So bwana, leo mimi nimeanzia hapa katika banda la Bunge la Tanzania. Nimepita pia kwa ajili ya kupata information tofauti tofauti kuhusiana na bunge letu. Wewe pia kama hujapata nafasi ya kusogea hapa Sabasaba, mimi nakushauri na nakusii usogee hapa kwa sababu utaweza kujifunza vitu vingi sana ambavyo vinakuwa vinatuhusu sisi kama wananchi. Hii ni OnTheStreet ya TVE. And of course siku ya leo niko na vitu vingi sana kwa ajili yako wewe mtazamaji ambao unakuwa unaitazama kuanzia muda huu hapa saa 12 hadi 12:30 za jioni kupitia TV yako. Kwanza tunaenda kuzicheck zile ngoma kali ambazo zinakuwa zina benki taani, alafu baada ya hapo tutaenda kwenye Star wa Kitaa. Niko bwana na surprise kwa ajili yako wewe ambaye unaitazama OnTheStreet. Niko na kitu fulani cha tofauti kabisa kwenye Star wa Kitaa, lakini pia kitaa kinasemaje? Niko na maswali fulani hivi watayaweza siku ya leo. Mimi naitwa Jackiecharlz, navalishwa na Tuko My Bay kama kawaida, t-shirt kali, jeans kali, wanapatikana pale Kawe. Ukifika tu pale Kawe mkabala na petrol station ya Oilcom, unakutana na duka kubwa la Tuko My Bay, lakini chini raba kali kutoka Kariakoo wanapatikana Msimbazi pale, nenda kajichukulie raba yako. So OnTheStreet hii hapa kupitia TVE itazame, alafu utakuwa unanicheck kupitia Instagram @JackieCharlz. Tunabonga vitu vingi sana. Karibu sana. Kama ambavyo nimekuambia kwamba kwenye OnTheStreet hapa Star wa Kitaa tunakuletea mtu ambaye ni maarufu, mtu ambaye umekuwa ukimuonaona na unatamani kuzijua stori zake, iwe mwanamuziki, iwe mwanamitandao, awe mwigizaji, mtu yoyote yule ambaye unakuwa unatamani kuzisikia stori zake ama kujua upande wake wa pili, basi hii ndio sehemu sahihi ya wewe kuweza kumfahamu na kumtambua. So leo nilikwambia niko na surprise ya mtu mmoja hivi bwana. Mimi mwenyewe kumwangalia kwanza namwangalia hivi. Anaitwa Julius mtu mrefu, ndiye star wa kitaa kwenye OnTheStreet siku ya leo. Tuko zetu Sabasaba bado tuendelea kuzunguka zunguka. Mimi nina maswali mengi sana na naamini watu wengi ambao tutakutana nao watakuwa na vitu vingi sana vya kumuuliza. Julius.
Naam, mambo vipi?
Shwari.
Shwari kabisa.
Julius mtu mrefu.
Ya, mtu mrefu, the Giant Julius, mtu mrefu East Africa.
Hivi una urefu wa hivi ni futi au ni yani una urefu gani wewe? Urefu wako ukoje?
Kwa futi na futi 7.5, ila kwa sentimita na sentimita 224.
Hebu njoo tumuulize. Kabla hata sijaanza kuna swali pale. Swali linasema unatokea mkoa gani?
Mimi natoka mkoa wa Mwanza. Angekuja kaniuliza hapa ndio fresh.
Sasa sogea hapa. Ili hapa. Hawezi kukuchukua.
Nataka wakuchukue.
Hakuchukue.
Vipi kamanda? Unatokea mkoa gani ndugu yangu?
Mimi natoka mkoa wa Mwanza.
Katika familia yenu mkoa ngapi?
Tuko 7.
7. Na katika 7 hao wangapi warefu, wangapi wafupi?
Wafupi ukimaanisha nini? Yaani kama saizi yako?
Mfupi kama mimi au mfupi kama huyu dada hapo?
Mimi kwetu ndo mfupi.
Mfupi. Na samahani kidogo, sijui una umri gani mpaka sasa hivi?
Miaka 30. 30.
Ah, bado dogo sana kweli au una
Kweli na haijafika vizuri. Oktoba na naingia 30.
30 kamili. Na katika changamoto za hapa Dar es Salaam na kwenu Mwanza, wakati wewe unatembea tembea hapa mjini, huwa unapata changamoto zipi?
Nyingi tu, nyingi sana, nyingi watu kunisumbua, usafiri, vitu vingi tu.
Maswali mengine tunayahifadhi kwa sababu watu wako wengi. Ngoja, jina lake anaitwa Julius mtu mrefu.
Julius Kambarage mtu mrefu.
Julius, tuendelee. Umemjibu, amekuwa na maswali mengi. Ameuliza kwanza kwenu warefu wangapi, wafupi wangapi? Kama wewe ndo mfupi, hao wengine urefu wao uko vipi?
Wengine ni balaa. Ni balaa.
Warefu kukuzidi wewe.
Ni balaa. Yule actually nilikuwa namtania kwa sababu maswali yake pia ni ya joking. Ila kwa familia yetu mimi ndo mrefu. Ya, kwenye ukoo wangu wote. Ya. Yeah.
Wakati uko Mwanza kule, yani wakati uko mdogo mdogo, urefu wako ulikuwa tayari umeshajidhihirisha, wanakuona wazazi kwamba umekuwa mrefu, au urefu wako umeanza kuonekana ukiwa na umri gani?
Kwanza mimi katika kuzaliwa kwangu nimezaliwa mtoto wa ajabu. Nimezaliwa na kilo 8. Nilikuwa mtoto mmoja mnene sana, mkubwa. Kwa hiyo tayari tu nazaliwa siku ya kwanza naonekana kwamba huyu mtoto sio wa kawaida. Kwa hata katika makuzi yangu nilikuwa ni mtoto wa ajabu, ajabu, nilikuwa tofauti na watoto wengine. Yeah.
Na sasa hapo urefu ulivyoanza kuwa mrefu, wazazi hawakuwa na hofu kwamba huyu jamani, huyu mtoto wa namna gani, ukiachana na hizo kilo zote?
Yeah, of course wasiwasi zilikuwepo. Wazazi wajua wewe kama mama ukishapata mtoto unakaa mwanao lazima unakuwa unamzoea, inafika mahali unamzoea, ila kwa watu wengine wanaona kitu cha ajabu. Kwa hiyo wazazi wangu walichukulia ni kawaida sana. Ni kawaida sana, ila kwangu mimi kwenye jamii iliniwia ngumu kama mtoto. Nilipata mazingira, niishi katika mazingira magumu. Sometimes kutengwa na watoto wenzangu, kunyanyaswa, kupigwa.
Na urefu wote ukawa unapigwa.
Mimi nilikuwa mpole sana mtoto.
Muone mrembo hapo. Mambo?
Poa.
Umeona unataka video, unataka picha. Yaani kwa nini umevutiwa kuja kuchukua video na Julius hapa? Julius, kwanza una mahusiano
Ya, mahusiano ninayo.
na mpenzi wako wewe mrefu kama wewe au?
Mfupi anafika kiunoni hapa.
Hebu dada njoo kwa hapa kidogo. Yaani kama huyu, yani size hii.
Huyu mrefu yeye anafika hapa.
Ulikuwa una swali lolote?
Unapanda daladala?
Hapana, hapana, sipandi. Sitoshi.
Unapanda nini sasa?
Mimi natembea kwa miguu.
Muongo.
Natembea kwa miguu.
Okay, Julius mpenzi wako anakufikia, yani ilikuwaje? Kwa upande huu mambo uko vizuri?
Poa.
Una swali gani? Umekutana na mtu kama hivi unaweza ukamuuliza kitu gani?
Nimeenjoy kumuona.
Umeenjoy kumuona? Ameenjoy kukuona. Huyo mpenzi ulimpataje? Yaani wakati unamapproach ni yeye alikuapproach au wewe ndo ulimtafuta ukamuona ukampenda?
Situation ni situation ya kawaida tu ya kukutana kwenye shughuli za kazi hapa na pale, tukakutana tukaelewana, na damu zetu zikamatch tukawa pamoja. Yeah.
Mna muda gani mpaka sasa?
Almost kama mwaka hivi.
Mwaka.
Yeah, mwaka. Yeah.
Na hapa kuna maex wamepita pita.
Wamepita wengi tu. Wamepita wengi sana.
Hiyo ni hatari sana. Julius bwana yuko kwenye mahusiano ya mwaka mmoja na anasema kwamba kuna maex ambao wamepita kutoka hapo.
Yeah. Yaani hapo wamepita maex wengi sana. Wengine ni wa nje, wazungu, wengine wa Zimbabwe, wapi, yeah.
Ni kitu gani hasa mpenzi wako kwa mara ya kwanza yani anakuwa anakwambia waga haofi, yani kwamba huyu mtu ni mrefu hivi kwa nje, kwa ndani itakuwaje?
Hizo changamoto zipo kwa sababu maswali na uzuri wa dada wa Tanzania, wadada wengi wanatamani, unakuta nakutana na mdada ananiuliza maswali kama hilo ulioniuliza kwamba ni mrefu hivi nikoje, kwa ndani nikoje. Na wengi wao wanatamani kujua, wanatamani kujua kwa kujionea, kwa kujaribu. Wengi wanataka kujaribu, wanataka kujaribu kuona.
Waone.
Sasa ya wengi inakuwaga ni hivyo inatokea.
Changamoto zipi ambazo Julius unakutana nazo za kimaisha kawaida, yani ile mtaani, ukiwa nyumbani, kuna vitu gani ambavyo unakutana navyo ambavyo unasema da, najuta mimi hata kuwa mrefu?
Kwanza kabisa sijawahi kujuta kuwa mrefu. Alafu cha pili, changamoto ni za kawaida tu kwa sababu ukisha kuwa mtu tofauti kwa jamii.
Ngoja kwanza mama hapa anakuangalia. Mama, kwema?
Kwema, habari za
Nimekuona unamwangalia, unamshangaa.
nashangaa na kimo kuzidi wote.
Unatamani kumuuliza kitu gani?
Amna, natamani kumsalimia tu habari za kushinda. Mara za sikukuu.
Bwana shwari.
Naomba kupiga picha na wewe, safi kwema.
Ana swali la kumuuliza mpaka anatamani kupiga picha.
Hakuogopi?
Unaniogopa? Wewe uniogopi? Wengine wananiogopa, wengine washazimia, washakimbia, nishasababisha ajali.
Watu kukushangaa. Anaomba ehe. Huyu mpenzi wako? Haoni wivu?
Ah,
Sana.
Uko sawa kabisa. Yaani amshike.
fresh kabisa. Si ndio maana nimemwambia kwamba anaomba apige naye picha.
Sogea kwa hapa bro, sogea kwa hapa.
Habari za kazi. Na nataka huyu bwana ni kuna kitu kivao ndivyo ulivyo.
Ndivyo ndivyo, subona miguu. Au kwa nifunue.
Huu ni mguu jamani, anaonyesha. Cholo, unauona mguu cholo huku?
Mguu wenyewe wa bia umeuona?
Umeona mguu? Huu ni
Umeoa, una mke?
Kuoa sijaoa ila nina girlfriend. Nina girlfriend, maana yake mpenzi.
Hapitii changamoto yoyote labda girlfriend wako au naye ni mrefu kama wewe?
Mimi mpenzi wangu ni mfupi na ana enjoy. Hakuna changamoto yoyote. Wanawake wanapenda wanaume warefu. Sasa wanaume wafupi.
wanawake wanapenda wanaume warefu jamani. Na wewe ndo
Mweusi.
warefu.
Mweusi.
Kwa hiyo huyu ndo type yako.
Kwa kweli.
Hebu sogea kwa hapa kwanza tuone kama mnaendana kweli. Jamani. Utamweza? Jamani, Julius bwana ana mahusiano lakini Sabasaba hapa amejipatia baby. Unaitwa nani?
Naitwa Melissa.
Melissa, kwa hiyo umemuelewa Julius?
Nimemwelewa, mkaka mrefu mweusi.
Ndio vitu vyako hivi. Okay. Julius, tulikuwa tunazungumzia changamoto ambazo unakuwa unazipitia wewe kama mtu ambaye una kimo cha namna hiyo, ni zipi zimekuwa zikikukatisha tamaa ya kutoka nje labda kufanya vitu vyako ama ni kitu gani?
Yeah, actually mimi ukiachana na umaarufu pia muonekano wangu pia unanipa changamoto kubwa sana. Ila sijawahi kujutia kuwa mrefu. Lakini changamoto za kawaida, kwa mfano mimi kuna vitu siwezi kuvifanya kama wewe unavyofanya au watu wengine. Mfano siwezi, natamani nifanye biashara fulani siwezi. Sometimes natamani nitoke nipande daladala siwezi kutokana na watu kunisumbua hapa na pale. Kwa hiyo maana yake hata kutoka kwangu ni kwa appointment. Na usafiri pia inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo usafiri wangu pia unakuwa ni special. Yeah.
Mara nyingi unatumia usafiri wa namna gani?
Mara nyingi nategemea na kwenda wapi. Mfano daladala siwezi kupanda, ni ndogo. Mara nyingi natumia sana na huwa na request Bolt.
Gari unatosha, gari ndogo au
Hakuna gari ya kunitosha. Kwa hiyo siti huwa inarudishwa nyuma afu inalazwa. Ikilazwa pia ndo naweza nikakaa vizuri. Nikakaa nikawa nimelala hivi. Japo kwa tabu.
pikipiki utumie?
Ya, pikipiki napanda ila mara moja moja. Si unajua madereva wetu hawaeleweki hawa.
Wewe ukitaka kutoka, sogea kwa hapa. Sogea kwa hapa sasa umuulize. Sasa sisi hatuwezi kukupa nafasi ya kukujibu. Sasa ndo uje umuulize unataka kupajua kwake, sogea kwa hapa.
Anaishi wapi? Huyu anaishi wapi kaka?
Mimi naishi kwenye nyumba.
Au unataka kujua urefu wa paa ya nyumba yake?
Mwanza wapi?
Hapa pa Dar es Salaam.
Gani?
Mama, unataka kwenda nini nyumbani kwake? Maana mama anauliza sana, unakaa wapi, unaishi wapi? Umeshawahi kupata dili la aina yoyote kutokana na urefu wako?
Yako huyu bwana kaniambia mliachana siku nyingi sana.
Bwana Julius anakutana na watu wake wa karibu. Urefu huu umeshawahi kukupa dili gani la pesa nyingi sana kutokana tu na urefu wako, wakasema bwana tunamtaka huyu mtu kwa ajili ya kutangaza bidhaa zetu labda au kwa ajili ya kampuni yetu?
Okay, kupitia urefu wangu
Tutapiga story. Ngoja kwanza atujibu hili.
nimepata madili tofauti tofauti, lakini dili la pesa nyingi ambayo nilishia kupata ni la milioni 8. Milioni 8 nilikuwa ni balozi wa kinywaji fulani hivi, siwezi kukitaja hapa. Ya, hilo ndio dili kubwa ambalo nimelipata. Lakini madili mengine yanatokea ni ya kawaida tu. Kama pale ulipokuja barani kwetu pale, mimi ni balozi wa pale wa property, ila ni kwa ajili ya maonyesho ya Sabasaba. Kwa hiyo maonyesho yakiisha, natafuta tena kampuni nyingine ambayo nitakuwa nao kwa biashara. Yeah. Kwa hiyo Kwa hiyo pia makampuni yaje tu, waje tufanye kazi, tufanye biashara, kwa sababu mimi ni influencer na ushawishi, vile vile matangazo nafanya pia. Yeah.
Bro alikuwa na swali hapa, ehe. Swali lako lilikuwa na
Kwa naumuuliza ana mke na watoto?
una mke na watoto?
Sijaoa, ila nina mchumba, nina mpenzi na watoto sina.
Watoto?
Na watoto. Ila unategemea kuwa nao, unahisi kuwa utakuwa nao?
Ya, nategemea kuwa nao hapo baadaye, lakini sasa hivi bado kidogo sasa hivi.
Sababu tunataka tujue mbegu tunaweza tukaipata tena kama hii.
Mbegu ninazo nyingi zipo, kuna wale wanawake wanaotaka mbegu ndefu nauza, nawauzia.
Ah, hizo unauza hizo.
Hizo nawauzia. Mwanamke
Kwa kama mtu anataka mtoto mrefu kama wewe unamuuzia.
akija mwanamke ila vigezo na masharti vizingatiwe.
Ambavyo ni vipi?
Awe na uwezo wa kulea. Akiwa na uwezo mzuri wa kifedha, mimi namuuzia mbegu, analea mwenyewe mtoto wake, na watoto ni warefu.
Wewe hutoshiriki kwa chochote kile baada ya kumuuzia.
Ndio maana biashara. Maanake mimi ningetaka mimi ningekuwa tayari sasa, nataka nitengeneze familia na mke wangu, nizae watoto wangu peke yangu. Lakini kwa sababu mbegu ni nyingi na wanawake kila mwanamke anataka mbegu, kwa hiyo naona niwauzie.
Jamani, tangazo la nafasi ya kuuziwa mbegu kwa mwanamke, mdada, msichana ambaye anahitaji mtoto na anahitaji mtoto mrefu kama rafiki yangu hapa Julius, mtu mrefu, basi anaweza akamtafuta Julius alafu akauziwa, ila vigezo na masharti kuzingatiwa kwamba uwe na uwezo wa kulea huyo mtoto, ndio ambapo yeye atakupa hizo mbegu. Tulikuwa tunakuona pia katika masuala ya kuigiza na nini, mara chache chache sana tunaona uko kule. Ni kitu ambacho pia unakipenda au waga wanakutafuta kwa sababu tu wanaona hii appearance yako?
Kwanza mimi actually kipaji changu cha kwanza ni basketball. Mimi napenda sana mchezo, napenda basketball, napenda football. Na mimi nilikuwa mchezaji mzuri tu wa basketball. So kutokana na malengo yangu yalifeli, maana mwanzo nilipata nafasi kupitia basketball nikasoma, elimu yangu nimesoma bure kupitia kipaji changu, nikapata nafasi ya kwenda Marekani kwa sababu ya basketball, ila bahati mbaya COVID, corona ilivyoingia ikaniharibia. So malengo yangu yakawa yamefeli. Na ukiachana basketball, mimi pia ni mpenzi sana wa filamu. Nilikuwa napenda sana movies, actual movies za mapigano, action. Kwa hiyo nilikuwa napenda, natamani siku moja nije nifanye movie. So nahisi ni wakati ulikuwa umefika. Mimi nimeanza kuigiza mwaka juzi mwishoni. Ya, naona sasa hivi niko kwenye tamthilia ya Uba. Niko nacheza kama mzimu wa JB. Pia niko kwenye movie fulani za mapigano za action. Na vile vile nafanya vitu vingi pia, nafanya nyimbo na wasanii. Nilifanya wimbo na Rose Muhando, Secret Agenda, imetembea sana wasanii wengi. Kwa hiyo naomba wasanii tu waje tufanye kazi.
Wasiogope.
Wasiogope, waje tuwafanye kazi tu kirafiki, sisi ni Watanzania. Bei za kawaida tu. Tuwafanya kazi.
Kitanda chako, godoro lako ni special order au ni hivi hivi ambavyo sisi tunalalia 5 kwa 6, 6 kwa 6, au cha kwako wewe ni special order mwenzetu?
Okay, the way unavyoniona mimi nilivyo special. Kila kitu changu ambacho nakitumia ni special. Kuanzia mavazi, viatu, mpaka kitanda ni special order.
Kitanda chako na godoro ni futi ngapi?
Kitanda changu na godoro ni, kitanda ni futi 7.5 na godoro ni futi 7.5. Kwa hiyo vyote hivyo nimechongesha. Godoro nienda pale GSM wakanichongeshea godoro langu, na kitanda nilipata wapi hapo wanapaita pale Keko Furniture pale walinitengenezea kitanda changu kizuri tu ambacho nakitumia.
Na viti na nini vyote pia special. Yaani kila kitu kwako wewe ni special.
Yaani kila kitu ni special order. Sema tu kwenye nyumba hapo bado sijajenga bana, najitafuta tafuta.
Sasa nyumba ambayo unaishi sasa hivi unapita au ndo mpaka tuiname?
Hiyo nainama, napita nainama, wakati mwingine najisahau najigonga kichwani huko. Najigonga. Kwa hiyo hizo changamoto hapa najitafuta tafuta kwanza, nikipata maokoto ya kutosha, niweze kujenga nyumba ya size yangu nayoitaka mwenyewe, mlango naweza kupita vizuri, kila kitu.
Kiatu unavaa namba ngapi? Mimi navaa namba 41 na kiatu changu nachukua pale Rabakali Kariakoo. Namba 41 au 40 hivi. Sasa ndugu yangu Julius, hapa tumeweka hii ni namba ngapi?
Namba yangu ni namba 53. Umeona hapa tumelinganisha na father.
Unalinganisha hapo. Bro, unavaa namba ngapi?
Namba 8 hii.
Namba 8 ambayo ni ndo sawa sana ngapi hiyo? 40
Sasa sina
39.
Na 9 hivi.
39 huku una 50 na ngapi?
mimi na 53 ambao ni namba 18.
Yaani hapo kwa kifupi ni karibia nusu. Umeona hii? Hii ni nusu.
Una swali gani kwa Julius hapa?
Unategemea kuwa na mke wa urefu gani?
Mimi mwanamke yoyote tu nitakayempata, kwa sababu ukifuatilia watu warefu, hata mtu mrefu duniani ukimwangalia mke wake anafikia kiunoni. Na sisi watu warefu mara nyingi tuwadate na wadada wafupi. Yoyote tu atakayekutana naye basi.
Na kwa mpaka sasa hivi huwa mna chama chenu cha watu warefu wa namna hii, maana tunazidi kuwaona duniani wakiongezeka.
Yeah, of course. Mimi niko, kwa mfano kama mimi niko kwenye grupu la watu warefu Afrika. Mimi naiwakilisha East Afrika Mashariki. Nipo mimi peke yangu na watu wengine warefu Ghana, Nigeria, South Africa, Ethiopia, wapo, tupo.
Kwa hiyo kwa kipindi hichi katika hilo group lenu la Afrika kuna ambao ni warefu kuliko wewe,
Yeah, warefu wapo. Kuna mmoja na urefu wa futi 7.6. Ni raia wa Ghana. Ni mrefu ya, ni mrefu kanizidi nchi moja.
na mwanamke pia yupo.
Yeah. Mwanamke sijaona, wanawake sijaona, naona wanaume ya.
Viatu sasa, tulikuwa tuko kwenye swala la viatu. Viatu pia navyo uoga unatuma kwamba bwana nataka kiatu cha design hii, au ndo mpaka vya kutafuta sana.
Ya, ni vya kutafuta sana. Mimi mwanzoni wakati mambo yangu hayajakaa vizuri, maana yake kifedha nilikuwa sina kazi, nilikuwa sina hili. Mwanzo nilikuwa napata shida sana, nilikuwaga navaa kanda mbili nusu. Yaani navaa kinabaki chini.
Yaani huku kisigino kinabaki chini
Kwa hiyo nikitembea mpaka kisigino kinaisha kwa sababu nilikuwa nakosa size zangu za viatu. Mimi nishawahi kwenda Kariakoo, nikazunguka Kariakoo nzima. Kariakoo nzima sijawahi kupata kiatu changu pia hata moja. Sikuwahi kupata, lakini namshukuru Mungu, Mwenyezi Mungu ni mkubwa kwa sababu kishakuwa mtu wa tofauti anakukutanisha na watu ambao huwezi kutegemea kwenye maisha yako. Kwa hiyo mimi alinipa connection ya watu ambao walikuwa karibu yangu na waliweza kunisupport pia. Mfano na kakaangu Hashim Sabiti ambaye yuko Marekani, huwa ananisupport sana kwenye viatu, na marafiki wengi wengine wako Canada, wengine wako China, huwa wananitumia. Hata juzi juzi tu kuna rafiki yangu amenitumia zawadi ya kiatu. Kwa mpaka sasa hivi na viatu vya kutosha na zaidi ya pia 30 ndani. Ya, ila kwa Tanzania viatu vyangu havipatikani mpaka nje.
nje.
Mpaka nje ya.
Lakini kwa nguo hapa tunaweza tukabahatisha bahatisha.
Kwa nguo za juu t-shirt zinapatikana, ila kwa jeans mpaka niweke order. Kwa hiyo jeans mpaka niweke order, labda nikienda Kariakoo, naambia kama nataka jeans ya namna fulani, wakiipata wananiwekea. Yeah.
Na vitu vyako sio kwamba watakuwa wanakuuzia bei kubwa kuliko ambavyo sisi wengine tukienda kununua kwa sababu tu ya jinsi ulivyo.
Of course lazima iwe bei kubwa. Mimi jeans zangu mfano nanunuaga 35,000 mpaka 40,000.
Jinsi.
35,000 mpaka 40,000 kwa Kariakoo. Kwa maana yake inaweza kaongezeka shilingi 5,000 au 10,000. Ya, ila kuna sehemu nyingine nikienda, kuna watu wengine wako na manguo makubwa size yangu, wanakosa wale watu wa kuwauzia. Kwa hiyo wananifanyia cheap. Yeah.
Okay. Bana, tuko na Julius mtu mrefu na hii ni Star wa Kitaa. Tunazunguka hapa maeneo ya Sabasaba na kama ambavyo umekuwa ukiona watu wamekuwa excited kukutana na Julius, wamekuwa na maswali mengi kama ambavyo wewe ambaye unatutazama sasa hivi una maswali mengi naamini ambayo unatamani Julius aweze kutujibu. Mimi nataka tufanye kitu kimoja. Una namba ya Doto Magari. Mimi nataka tumpigie simu Doto, tumwambie bwana, umwambie mimi nataka gari. Mimi ni mtu ambaye nina urefu wa futi fulani na fulani, naweza nikapata gari ya namna gani? Tuone kweli kama hizo gari anaweza akakusaidia kupata, kwa sababu Doto ni mtu wa maneno mengi, si unajua?
Ya, Doto Magari namfuatilia. Kwanza Doto Magari sio rafiki yangu cha kwanza. Cha pili, sijawahi kukutana naye. Sijawahi namuona tu mitandaoni. So hiyo connection na yeye sina.
Juma, una namba ya Doto hapo, tumpigie hapa. Tuandike kwenye simu yako hapo bwana, tufanye kama tunampigia Doto Magari. Tumwambie bwana Doto Julius bwana huyu anataka gari, unaongea naye sasa kama unataka kununua gari. Wewe ni mteja sasa. Tuone anayo, maana unajua madalali mara nyingi wanakuwaga na maneno mengi sana.
Anayo size yangu 99
Sasa tumsikie Doto atasemaje?
5 5 4.
Atasemaje kama ana gari kweli au anataka kutupiga?
Sasa kaka, mambo vipi?
Salama.
Naongea Doto Magari.
Eh,
Bana, mimi ni mtu mrefu kuliko wote East Africa, Afrika Mashariki na Kati.
nani wewe?
Mtu mrefu, niko 77 hapa.
Mrefu nani?
Utanijua kaka, mimi shida yangu nilikuwa nataka gari. Una gari la size yangu?
Watu warefu nyie, gari zenu zipo, njoo, ziko mbinguni, njoo.
Gari zetu ziko wapi? Mbinguni?
Ziko mbinguni kwa Mungu, njoo.
Mbinguni kwa Mungu.
Njoo nikuue nikupeleke kwa Mungu ukapate gari yako, njoo.
Unione peke kwa Mungu nikapata gari yangu.
Njoo kaendeshe kwa Mungu.
Wewe Doto ni mwewe. Kweli nataka gari kabisa ya size yangu. Na urefu wa futi 8. Halo?
Doto bwana amekata simu bwana. Doto aamini kwa wateja wake jamani, customer care ikoje? Amesema anakwambiaje? Umemwambia unahitaji gari, yeye anasemaje?
Inavyoonekana gari ya size yangu ana. Kwa hiyo nilivyomwambia ni mtu mrefu Afrika Mashariki, kidogo akasita sita. Naambia tu mashabiki zangu wote, hapa tuko live na EFM Tanzania. Wanakaribishwa sana hapa kwenye banda langu la Sabasaba. Mimi niko Sabasaba mpaka tarehe 13, ambao wanahitaji kuja kufanya kazi na mimi wanakaribishwa hapa. Namba zangu nishazitaja hapo ambazo ni 0689591590, 068959591590. So watu wote mnakaribishwa, na kwenye social media zangu Instagram The Giant Julius, nenda kanifollow pale utaniona, na TikTok mtu mrefu TZ, unanifollow pale, tunafanya kazi. Mnakaribishwa sana. Wale wasanii ambao wanataka tushuti nyimbo, kwa sababu wasanii wengi huwa wananisumbua, wananitafuta tufanye kazi, lakini sometimes kuna wengine wananiogopa. Wanajua kama yule jamaa bwana na bei zake zitakuwa kubwa. Kwa hiyo mimi ni watoto hofu wasanii waje tu tufanye kazi. Bei zetu za Kiafrika tunaelewa maisha yetu ya Kitanzania, waje tufanye kazi. Kwa sababu wale ambao wanafuatia nyimbo ya Rose Muhando imefanya vizuri sana. Mpaka sasa hivi kwenye YouTube ina zaidi ya viewers milioni 20. Kwa hiyo Rose anazidi kupiga hela tu. So wasanii waje tufanye kazi bana. Pia na kwenye kuigiza, kwenye tamthilia zao, movie, kama walivyoniona kwenye tamthilia ya Uba nafanya vizuri kama mzimu wa JB, waje pia tufanye kazi. Watu wa matamthilia waje tufanye kazi.
Ni Star wa Kitaa, nilikuwa na Julius mtu mrefu. Umeyapata majibu ya maswali yote ambayo umekuwa ukijiuliza, lakini pia kama una maswali mengine unaweza pia ukayaandika kwenye comment box hapo chini, lakini pia unaweza ukaniandikia kwenye DM yangu pale Jackiecharlz, alafu mimi nitamsogezea bwana.
Pale pose kwanza.
Leo nimetumia yani nguvu zangu zote zimeisha katika kumwekea mic Julius. So hii ni Star wa Kitaa ya OnTheStreet, na next time utaniambia niwe na nani. Julius bwana ameshakwambia mfollow, lakini pia ana mahusiano jamani, wakina dada. Bana, tuko kwenye segment yetu ya mwisho ambapo tunasema kitaa kinasemaje. Hapa kazi yetu sisi ni kuchangamsha ubongo, kuchangamka changamka. Watu wamefanya kazi sana, alafu inabidi ifike muda tupoe kwanza kidogo, tuone akili zinachaji, vitu vinaenda. Sasa leo bwana, mimi na swali moja kwenye EFM pale waga tunasema hatupoi hatuboi, yani sisi ndio sisi, au vipi? Sasa mimi nataka kuwauliza wakazi ambao wamekuja hapa kutalii ama kutembea kujionea maonesho ya 48 ya Sabasaba. Hatupoi hatuboi kwa Kiingereza tunaisemaje? Hebu njoo kwanza tuone wanajua. Tuanze na Cholo. Huyu ni Cholo, ni cameraman wetu pia kutokea EFM na TVE pale. Anajua hatupoi hatuboi au waga anaisema tu? Kwa Kiingereza tunaisemaje? Inakuaje?
Poa, shwari.
Uko vizuri?
Level kabisa.
Cholo, mambo vipi?
Mambo poa.
Hatupoi hatuboi kwa Kiingereza tunaisemaje? Eti bro, hatupoi hatuboi kwa Kiingereza tunaisemaje?
Sio sifahamu kwa kweli, hiyo tu mkweli.
We don't bother, we don't call.
Hatupoi hatupoi kwa Kiingereza. Hatupoi hatupoi. Ndio.
Kiingereza tunaisemaje hiyo?
Kwa Kiingereza. Tuko fire.
Hatupoi hatuboi hivyo hivyo.
Kiingereza hamna.
Ule ule.
Hatupoi?
Hatuboi.
We are not cold, we are not cold, no boring.
Yeah?
We are not cold, neither boring.
Yes, hatupoi hatuboi, na hivi ndivyo sisi ambavyo tunaishi. I hope umeenjoy kile ambacho nimekuandalia siku ya leo kupitia OnTheStreet na Jackiecharlz, your favorite. Bana, tumekuwa tuna mambo mengi sana. Umeenjoy midundo mikali ambayo tumekuandalia pale kwenye ngoma kali ambazo zina bang kitaa, lakini kwenye Star wa Kitaa Julius mtu mrefu, maswali na majibu ambayo umekuwa ukijiuliza umeyapata kupitia Star wa Kitaa ya OnTheStreet. Lakini pia kitaa kinasemaje? Hatupoi hatuboi, watu wanajua maana yake ni nini? Kwa Kiingereza tunaiandikaje pale au tunaisemaje? Kama unaijua hiyo, Niandikie kupitia Instagram hapo kwenye comment box, andika hatupoi hatuboi, kwa Kiingereza tunaitamka hivi. Bana, till next time kwenye On the Street Jumatatu na Alhamis saa 12 jioni unakuwa unatutazama kupitia TVE. Mimi navalishwa na Tukomai Bay, t-shirt kali, jeans kali, lakini pia vile vile ukija kwenye kiatu, viatu vyangu mimi nachukua raba kali, Kariakoo na viatu vya kila aina unapatikana pale Kariakoo, Atukomai anapatikana pale Kawe. Big shout sana pia kwa cameraman wangu ambao ni Nasoro Buriani, lakini pia vile vile Juma Lux, producer anaitwa Amani Omari. Next time tuwe wapi? Tulikuwa Sabasaba. Baada ya hapa tutaanza kutoka nje sasa kabisa Sabasaba, tutapita hadi mtaani kwako, tukuletee On the Street, tukuletee msanii ambaye unakuwa unamkubali, si ndio? Hii ni On the Street ya TVE. My name is Jackie Charles. Instagram EFM Tanzania, TVE Tanzania at Jackie Charles, na ni DM pale, alafu kila kitu kinakuwa fresh fresh. Till next time, bye bye.